Ladies and gentlemen, Warango Bongo 24, the house of all exclusive stories. Very to Mr. Mamen, endelea kusubscribe, like na comment. Mchongo ni vile vile ambapo unapoendelea kufanya masuala hayo kupitia mitandao hiyo, na mimi ndio vile vile ambapo nazidi kukudondoshia facts za Mr. Pimbi ambaye nitapiga naye story tena siku hii ya leo. Mji kidogo ukichangamka, lazima nije nichukue facts zake, anipe madini kuhusiana na ile jambo, na naamini leo unayapenda, au sio? Mr. Pimbi, vipi?
Gudi gudi mzee baba, mambo ni aje?
Safi kama kaa.
Kama kawaida, leta kaifa.
Fresh.
Fresh, tunamshukuru Mungu, mambo yanaendelea, jiji linachangamka. Mambo ni mazuri, sio mabaya.
New penzi in town.
Wanakuambia new baby, new honey. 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 Hatari. Zuchu kama kamlenga mtu hivi bila kujua.
Kumbe
Yani Zuchu ule wimbo kamlenga mtu bila kujua, alafu mtu alomlenga adui yake.
kalenga upinzani.
Kalenga upinzani, kambi ya upinzani.
Yolo the Queen Range.
Baba, huyu Harmonize, huyu Harmonize, narudia tena mara ya mwisho ambayo itakuwa mara ya tatu. Huyu Harmonize, mimi nilishasema, Mr. Pimbi nikisema huwa nimesema. Huu ni mwaka wake. Mwacheni Konde Boy. Mwacheni Konde Boy. Baba yule mtoto, ile pisi Yolo the Queen. Hey. Kwanza Burundi kuna pisi kali hiyo. Nataka nikuambie kitu usichokijua wewe pamoja na wewe watazamaji. Pisi kali Afrika zinatoka sehemu hizi.
Tatu.
Mimi nakutajia nchi ambazo zinatoa pisi kali ziko hizi.
Tatu.
Kuna Somalia, kuna wa Burundi, alafu kuna watoto wa Kinyarwanda ambao ndo wale wale kama Warundi. Ni hatari sana baba, ukimkuta mtoto kama Yolo vile ni balaa kubwa sana. Konde akosei. Akosei. Ile ndio inaitwa bandika bandua. Hey. Yaani unatoka kwenye gia ndogo unaenda kwenye gia kubwa, ndio inavyotakiwa.
Okay.
Hey, so ndugu yenu upande wa pili kaenda kuangukia kwa Zuchu.
Ah, Zuchu mbona chombo ile je?
Awe, Zuchu wa kawaida. Zuchu wa kawaida sana sana. Zuchu wa kawaida, narudia tena nakwambia Zuchu wa kawaida.
Sema tunaogopa, uje tumeona mrenji mix amepigwa na plate number Bosiolo.
Si ndio mambo ya Konde, mmesahau Kajala 1, Kajala 2. Ha, we nakuuliza umesahau mambo ya Konde Boy?
Hapana.
Yaani Konde Boy kuvunja kibubu, kuvunja benki kwake yeye kwa ajili ya mwanamke ni vitu vidogo. Huyo ndo Konde Boy. Kuvunja benki kwa ajili ya mtoto mzuri ni vitu vya kawaida hivyo kwa Konde Boy.
Kwake vitu vidogo sana.
Konde hivyo vitu vya kawaida tayari bebe in town. Haya, lukeni lukeni, mmefungua sijui vitu gani, mmefanyaje, lakini tayari bebe, new bebe in town. Yaani sasa hivi story, yani Harmonize huwa anaamua kwamba huu muda ngoja niwaache wengine wa trend kidogo waingie mjini, na ndio maana ulimuona miezi mitatu amekaa kimya.
Piga show.
Anapiga kazi tu. Akiamua yeye. Mimi nakwambia leo, chukua maneno yangu. Yaani Harmonize akiamua kutrend, hakuna msanii yoyote hapa Bongo atakayefurukuta au Afrika Mashariki akiamua Konde Boy kutrend.
Nataka kuniambia kwa Tanzania hii trending industry Makonde akiamua ishikilie, hata beef la Platnumz akiamua walirudishe hivi, bado mji unakuwa kwake.
Wewe niletee watu walio trending, walio trend au mahusiano yaliyo trend kushinda mahusiano ya Konde Boy na Kajala, niletee hapa. Wallahi hii ni pool table, napanda hapa na kunya mchana usiku huu, najiachia kabisa. Kama kuna mahusiano yametrendi kuliko Kajala na Konde Boy, naachia hapa kitu mapema.
Mbona kipindi hicho Masepetu Diamond,
Unasemaje?
kipindi cha Masepetu na Diamond,
Wewe Masepetu na nani? Kipindi kile watu walikuwa washamba, wabongo walikuwa washamba, na yale mahusiano hayakutrendi sana kama ya Konde Boy na Kajala. Konde Boy alizima mji. Yaani mji huu unazima umeme ndo Konde Boy.
Yaani mji mzima unazima umeme. Hakuna Masaki, hakuna sijui Mikocheni, kote umeme unazima. Ndo Konde Boy huyo anakata umeme kote. Sasa aliwaacha hapa kama miezi mitatu. Jamani, nimeachia nafasi mtrendi, wameshindwa. Kaingia mzee wa Malenji. Mzee wa Malenji kaingia.
Nyeupe.
Kama tishu. Hakuna atakaye trendi tena. Hayupo, mimi nakwambia, chukua maneno yangu. Hayupo tena atakaye trendi mbele ya Konde Boy. Konde Boy kachafukwa.
Gari limewaka. Sasa kama ile yale mahusiano yake na Kajala, kuna kipindi alienda then yakaisha, akaja na tena wakavalisha na pete, wakaja wakaachana. Sasa hivi plus na vijembe vya kwenye nyimbo, kwa Yolo tutegemee nini?
Kwa Yolo unachotaka wewe kitegemea ni kipi? Kuangalia ya baadaye au kuangalia ya sasa?
Kwenye hayo ya baadaye alianza hivi hivi na Kajala, mambo akabadilika.
Haya maisha siku hizi yamekuwa mafupi sana. Mambo ya kuanza kuangalia mwakani, sijui mwaka kesho, haitakiwi. Angalia kilichopo mbele yako hapa.
Yeah.
Baba, sisi binadamu siku hizi ni karatasi tu, ni kama tishu unavyoiweka kwenye maji hivi. Ni kama mshumaa tu. Leo kesho inna lillahi. Sasa ushindwe kula raha zako leo, eti unaiwaza kesho. Kun fayakun. Kun fayakun.
Sema kuwa kidakuwa hapo hapo.
Yaani wewe kitu kinawezekana leo fanya. Na ndio maana Konde yeye haangalii kesho. Ukiangalia kesho utajua wewe. Yeye kwanza anafanikisha jambo lake la leo kwanza. Liende. Na likienda limeenda. Sasa hivi habari ya mjini ni Yolo. Yolo the Queen ndo habari ya mjini, mtoto kutoka Burundi. Baba, watoto wa Kitusi na wa Kihutu ogopa. Ogopa sana watoto wa Kitusi na wa Kihutu. Alafu kuna watoto wa Kinyarwanda, alafu kuna watoto wa Kisomali. Full stop.
Miji yetu ina mshepu.
Nimekwambia hapo full stop. Hamna tena. Kwingine kote zunguka wewe, chukua makapi makapi. Watoto wa Kinyarwanda, wa Kirundi na wa Kisomali.
Kabla hujaoa lazima kwanza kutembelee hizo nchi kidogo, afu ujifunze.
Muhimu. Sasa Konde Boy katua pale Burundi. Katulia.
Ndio maana kwenye hizi nyimbo tatu mpya alizoachia kuna moja akasema mimi huyu huyu wakupenda tena. Kumbe ana kiasi cha kupenda toto huyu.
Nimekwambia hivi, Konde Boy ukiona kaimba kitu, ujue kimemgusa. Konde Boy haimbi from nowhere. Konde Boy ukimsikiliza anaimba maisha yake halisi. Hawaniwezi, si nyimbo maisha yake halisi kabisa. Tena si maisha yake halisi kapenda tena saizi. Huyo ndo jeshi Konde Boy.
Ya ex.
Hatari baba.
Kiachana na story hiyo, by the way, ni kupeleke kwenye history ambayo katika press ya CEO wa WCB Platnumz alizungumzia swala la Wasafi Festival ambayo ndio msimu huu tena imezinduliwa, hii imeenda. Akazungumzia swala la kupendelea kuona wasanii wote wakiwepo, Diamond yeye mwenyewe, kina Alikiba, by the way Harmonize, akagusia Mtwara labda. Wakati amegusia Mtwara, Makonde kupitia Insta story yake naye akazungumza akasema, wanangu hao wanataka kujaza watu Mtwara, mimi sitakuwepo na haitawahi tokea kuwepo. Umeiona hiyo Mr. Pimbi?
Hakuna swali zuri sana ndugu yangu ulioniuliza kama hili swali.
Asante.
Hapa nataka watazamaji wanisikilize vizuri. Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Yaani hapa napiga fakti tupu, sipigi majungu. Napiga fakti tupu. Turudi. Diamond kipindi cha nyuma alikuwa hataki kumzungumzia Harmonize kwa madai kwamba akimzungumzia Harmonize yeye Diamond anampa booster nani? Harmonize. Sasa narudi. Wewe umefungua Wasafi Festival, sawa, tunakukubalia. Kwani lazima umtaje Harmonize kwenye Wasafi Festival yako? Mbona mwenzio hakutaji hangaiki na wewe? Wewe kitu kidogo tu, naenda Mtwara, naenda kumzalisha Harmonize mpya. Wewe kazalisha Lavalava mpya, achana na Harmonize. Nenda huko nani, kazalishe Lavalava, kazalishe Zuchu mwingine.
Kazalishe Mbosso mwingine Kibiti kule. Kwani Kibiti hakupo kule? Sasa aende Kibiti akazalisha Mbosso mwingine. Kwa nini anang'ang'ania Harmonize? Anang'ang'ania Harmonize kwa sababu let's talk the truth, Harmonize ni content. Yaani mimi nakwambia chukua hii na wewe, Harmonize ni content. Yaani upende usipende, hiyo baba, nuna, vimba, pasuka, oza, kufa, nuka, tutazika, tutatupa kama mzoga. Harmonize ni content.
Sahihi.
Kwa hiyo Diamond yeye mwenyewe anajua ile press yake aliyoita haya Regency pale bila kumzungumzia Harmonize, anajua kabisa hii press yangu haitaenda na content hazitaenda na Wasafi Festival haitakuwa na nguvu, lazima nimzungumzie Harmonize. Wasanii wako wangapi walio saini WCB na kuondoka na wengine ambao bado wapo, wako wangapi?
Rich Mavoko ndo ambaye na Harmonize Rayvanny ndo hapo kwenye list.
Very good. Very good. Kwa nini asimzungumzie Rich Mavoko? Kwamba naenda namtafuta sasa Rich Mavoko mpya. Jamani, hey, Rich Mavoko atakuwa kwenye Wasafi Festival. Tukubali bana, Diamond ameisha. Na Diamond yeye mwenyewe anakaa hivi anaona kabisa content sasa hivi ni Harmonize.
Wa moto.
Eh?
Konde wa moto.
Nakwambiaje, Diamond hawezi kukaa kimya kumzungumzia Harmonize. Wallahi wa bilahi nakwambia. Diamond hawezi kufunga mdomo wake akakaa kimya akaacha kumzungumzia Harmonize. Hawezi, kwa sababu Harmonize ni content. Kwani Harmonize na Wasafi Festival vinaingiliana vipi? Wewe umeenda pale kulunch Wasafi Festival. Kwa nini usikae pale ukanadi Wasafi Festival, tutakuwa na Zuchu, tutakuwa na Mbosso, si ndio wasanii wako?
Ndio.
Na wasanii wengine ambao wewe unawishi kuwa nao ukawataja. Kwa nini ukimbilia kwa Konde Boy? Konde Boy ni content. Na Diamond ana bahati. Wallahi nakwambia, Diamond ana bahati. Kama sio kumzungumza Harmonize kwenye press yake. Ile press ilikuwa sasa imepita kama upepo tu hivi fya. Nakwambia
Singekuwa ya moto.
unamwona Konde Boy ana mapress.
Hapana.
Kwani yeye afanyagi festival? Si anakuwaga na mafestival yake, anazunguka mpaka Kahama, anaenda huko. Ulimwona anazunguka na nani? Na mapress kufanya press. Ulishawahi kumuona Harmonize anakaa kwenye press anasema kwenye hii show yangu ya Kahama, Konde Gang sijui nini tour tutakuwa na Diamond. Ushawahi kumuona Harmonize anafanya hivyo? Kwa nini?
Kwa nini?
Baba, we unapokuwa content unamzungumziaje mtu ambaye sio content? Ndio hoja hapo. Wewe ukiachwa na mke wako, wewe uliyeachwa ndo utazungumza sana, utamzungumzia mkeo. Wewe umemwacha mkeo utamzungumzia sana? Si hayupo kichwani, umemwacha mwenyewe. Anasema uongo.
Sahihi.
Akikuacha baba, ukinywa maji utazungumza, hey, jamani Aisha. Ukifanya hivi ukienda chooni ni Aisha, ukirudi ndo Diamond. Popote pale Diamond anapozungumza, chochote anachokisema katika maneno yake Diamond 10, neno moja lazima ataje Harmonize. Nenda kawaulize watu wanaokaa na Diamond karibu, watakwambia katika maneno yake 10, akiongea maneno 10, katika maneno 10 neno moja Harmonize lazima alitaje. Why? Kwa sababu Harmony content.
Sasa kwenye yale maneno ambayo ameandika Harmonize Insta story akasema kwamba bana, msidanganywe, mimi siwezi kutokea kwenye hilo swala, yani haiwezekani, haitotokea mimi kuja kufanya show ya Wasafi Festival. It means ni kwamba Harmonize anazidi kututhibitishia kwamba kati yake yeye na Diamond Platnumz au WCB kwa jumla hakitatokea jambo lolote lile, kama mbwai ni mbwai.
Diamond ametumia, hajatumia hekima. Umeelewa? Huwezi kumzungumzia msanii ambaye wewe hujazungumza naye kwamba utakuwa naye Mtwara, utaenda sijui utafanya. Ina maana akili ya Diamond Ameshajua akienda Mtwara atakula za uso. Ili asile za uso Mtwara, ngoja nimzungumzie Harmonize. Kwa Harmonize alichokifanya hajawakataza. Mimi nimependa very good message yake. Hajawakataza. Harmonize amesemaje? Kwamba jamani, mimi kwenye hiyo Wasafi Festival simo na sitokuwemo. Na amesema muungeni mkono. Angalia Harmonize alivyokuwa very smart kichwani. Amesema muungeni nini? Kwa hiyo haya mambo mengine Diamond ifike hatua aache kujizalilisha kwa Harmonize. Sababu yule ni mwanafunzi wake. So unajizalilisha kwa mwanafunzi wako. Si aibu hiyo? Niko vizuri mimi. Tunakuja message hii hapa ya Harmonize. Anasema okay, Mai Mtwara, Vanemba, Niwaala, Chikongola, Nkaneledi, Mikindani, Magomeni, sitokuwepo. Hayo ni maeneo ya Mtwara. Sitokuwepo na haitatokea. Asidanganye, lengo lake ajaze achambe. Tumejaza kwao. Yaani lengo la Diamond ni kwenda kujaza Mtwara, alafu aje aseme nimejaza kwao na Harmonize.
Okay.
Kwa anawaasa wanafamilia wa Mtwara kwamba ni uongo. Anamaliza Konde Boy anasemaje? Kwao najua mna mioyo safi, hakikisha mnaenda kumuunga mkono, ila swala la kuwepo halitakuja kutokea. Kuswali na leke.
Yaani hiyo kwa swali na leke manake yani kama ni msisitizo halitowahi.
Sasa ukiangalia Harmonize ni mtu ambaye hana ubaya. Amekuja kuconfirm na kuwaambia Watanzania na watu wake wa Mtwara kwamba huu ujanja ujanja aliyoutumia Diamond sio kweli, mimi sitokuwepo na haitakuja kutokea. Kwa hiyo usimtumie Harmonize kwa wewe kupata watu. Ndio hiki ninachokuambia kwamba Diamond ameisha. Kitendo cha kuanza kumtumia Harmonize kwenye masuala yake na shughuli zake linatuthibitishia kwamba anamtegemea Harmonize.
Pepo upo kwa Makonde.
Yaani na ukweli uko hivyo. Mwaka 2023 huu upepo uko kwa Makonde. Hilo liko wazi. Yaani baba hilo halipingiki miaka 100. Upepo upo kwa Makonde.
Sawa sawa. Baba, tukiachana na story hiyo, pia Zuchu naye ameongea kupitia mtandao wake ya Insta story kule, lakini pia kupitia Instagram nayo akaposti.